Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Haya bwana. Watu wengi sana wanaamini bwana, huenda ipo siku Kajala Masanja atakuja kurudiana na Harmonize kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa wote yani design kama bado wanafuatiliana. Chochote ambacho anakifanya Kajala Masanja basi Harmonize atakiona, na chochote ambacho pia anakifanya Harmonize Kajala Masanja atakiona. So ni watu ambao wanafuatiliana sana. Na kama Harmonize kafanya kitu fulani hivi cha kumlenga Kajala Masanja, Kajala Masanja kwa namna moja au nyingine atajibu au hatajibu. Na kama pia Kajala Masanja atafanya kitu chochote cha kumlenga Harmonize, so Harmonize anaweza akajibu au asijibu. Lakini ni watu ambao wanajifuatilia, japokuwa waisha jiani follow Kajala Masanja kasha mwani follow Harmonize. Unaona bwana, kitu kama hicho. Hebu acha niangalie hapa Kajala Masanja Harmonize kama yupo hapa kamfollow au la. Kajala Masanja Harmonize kashamtoa katika maisha yake, ameshamwani follow, hayupo. Lakini Harmonize pia hapa nikipita kwenye akaunti yake, wacha niangalie kama bado kamfollow Kajala. Kama bado kamfollow Kajala. Harmonize hajamfollow Kajala Masanja. Harmonize hajamfollow Kajala Masanja, ila Harmonize kaifollow hii page ya ambayo ilikuwa inashabikia penzi lao la Harmonize pamoja na Kajala. Ameifollow hii page ambayo inaitwa ni Kajala Harmonize. Haya bwana, lakini wao waisha jiunfollow na sasa hivi ni wakitaka labda Harmonize akitaka kujua vitu vya Kajala, manake anatakiwa aende kwenye page ya Kajala. Lakini pia Kajala pia akitaka kujua vitu vya Harmonize anatakiwa aende kwenye page ya Harmonize. Lakini ni watu ambao wanajifuatilia sana, so watu kupitia hiyo wanaamini huenda hawa watu ipo siku watakuja kurudiana na vitu kama hivyo. Ya Mungu ni mengi. Haya bwana, Kajala Masanja kuna video hapa ambayo kaweza kuipost akiwa anazungumza,
Kwa wana taa mnasie wanaume zetu singe kuondoa navyo kama mahaba kama vile kindidi dididi.
na kuna video hapa bwana akaweza kuipost akiwa anazungumza, nadhani tuiangalie hapo.
Kwa wana taa mnasie wanaume zetu singe kuondoa navyo kama mahaba kama vile kindidi dididi.
Wakina nani?
Utasikia hebu naangalia tamthilia, yani hawana muwasho. Kwa wana taa mnasie wanaume zetu singe kuondoa navyo kama mahaba kama vile kindidi dididi.
Wakina nani?
Utasikia hebu naangalia tamthilia, yani hawana muwasho.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, anasema kwamba wanaume zetu hawana hamu na sie, sijui nini nini nini. Huyu akaja akasema kwamba ila jamani, si warudiane tu hii kapo ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize, nilikuwa naipenda mpaka nikawa siwezi kulala kwa ajili yao. So huyu hapa anasema alikuwa anaipenda sana kapo ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja na alikuwa hawezi kulala kwa ajili yao. Kweli kabisa. Yeah, anasema alikuwa hawezi kulala kwa ajili yao. Kwa sasa kwamba natamani warudiane hata mimi kiukweli. Huyu akaja akasema kwamba warudiane tuone mapicha picha account Insta. Kwamba bwana hawa watu wakisharudiana mapicha picha atakuwa ni mengi sana Insta. Naona bwana mapicha picha yatakuwa ni mengi sana Insta. Kila siku kutakuwa na jambo jipya, kila siku kutakuwa na mambo mapya ambayo yanatokea, kwa sababu ni watu fulani hivi ambao kiukweli wakiwa wote kila siku lazima wazungumziwe kutokana na vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wanavifanya. Huyu akaja akasema kwamba ila jamani nyie, huyu akaja akasema insha Allah watarudiana na waombea, mimi nawapenda mno mpaka kwenye dua zangu na waita. Unaona bwana, kwa sababu hapa anasema kwamba anawapenda sana Kajala Masanja pamoja na Harmonize, hata kwenye dua zake anakuwa anawaita, anawaombea. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba jamani, mimi leo nimewaota eti wamerudiana da. So huyu hapa naenda mbali zaidi, anasema amewaota eti wamerudiana. Unakuta hapo amfahamu Harmonize, amfahamu Kajala Masanja, lakini ndo hivyo Anasema kwamba mimi bwana leo nimewaota wamerudiana. Ni upendo tu ambao mtu anakuwa nao kwa watu fulani, upendo. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema we rudi ukalale tena uote vizuri. Huyu akaja akasema sawa baby, wacha nirudi tena niote vizuri. Lakini mimi na uhakika hawa watu ipo siku watarudiana. Huyu akaja akasema miguu ya konde na kucha du. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hiyo ni zilipendwa, hakuna mpya tena. Unaona bwana kwamba bwana penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja, hiyo ni zilipendwa, hakuna jipya tena. Kwa sababu kwamba mimi nimeota Kajala Masanja anacheza bugobogobo. Harmonize alikuwa anakata mauno asidimba. Ghafla Kajala Masanja akaanza kuchezea nyoka Makonde, akatoka nduki, nikashtuka. Jamani. Anasema kwamba nimeota Kajala Masanja anacheza bugobogobo. Harmonize alikuwa anakata mauno sidimba. Ghafla Kajala Masanja akaanza kuchezea nyoka Makonda akatoka nduki, nikashtuka. Kwa sababu kwamba tunazidisha dua na wapenda mno hawa watu, ipo siku watarudiana tu. Unaona bwana, hao ni mashabiki ambao wanawapenda hawa watu. Wanasema kwamba wao bwana kazi yao ni kuzidisha tu dua kwa Mwenyezi Mungu, kwamba bwana tunaomba Allah afanye wepesi hawa watu waweze kurudiana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwa Konde ni moto. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba hiyo lazima warudiane. Yes, huyu hapa anasema hiyo ni lazima warudiane. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mkishibaga mno ndoaga mnaota. Kwamba bwana ukiwa na njaa huwezi kuota upuzi. Lakini ukisha shiba unaanza kuota. Kwa sababu kwamba Kajala na maziwa kama Nyasa. Kwa sababu kwamba watarudiana tu jamani, mimi inaniuma sana walivyoachana. Mwingine pia akaja akasema ndoto ya ukweli hiyo, hata mimi nimeota mara mbili usiku na mchana. Kwa sababu kwamba Kajala rudi ulale. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba watarudiana tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunalijua hilo. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.